Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 28 mwezi wa 10 mwaka 2024. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia aliyembaka na kumnyonga mwanafunzi akwa kisiki, habari iko ukurasa wa 4. BAKWATA Kagera yaja juu, mtuhumiwa wa ubakaji kuitwa mwalimu wa dini, habari iko ukurasa wa 6. Dereva wa basi ya bambwa akitumia leseni ya pikipiki, habari iko ukurasa wa 2. Upatu waacha maumivu tena, habari iko ukurasa wa 4. Kampuni 55 za mikopo kitanzini, habari iko ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Sauti ya Mara, ikiwa leo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024. Sauti ya Mara kurasa za mbele wanatuambia Doto Biteko, milango ya Rais Samia iko wazi kwa viongozi wa dini, habari iko kurasa wa 4. Michelle Obama ajitokeza kwenye kampeni za Alice, habari iko kurasa wa 3. Halmashauri Tarime vijijini yataja miradi ya bilioni 9 za CSR, Barrick North Mara, habari iko kurasa wa 4. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tarime mjini kugombea mitaa yote 81, habari iko kurasa wa 4. Benki ya Dunia yalizishwa na ujenzi wa chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere cha kilimo ya teknolojia, habari iko kurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kazi imeanza huku Pacome kule Zimbwe Junior, vigogo Simba Dar es Salaam Yanga Afrika waviziana, habari iko kurasa wa 4. Baba Modest muokoeni mwanangu, habari iko kurasa wa 6. Wakenya kuteka mbio za magari, habari iko kurasa wa 3. Ushindi wa El Clasico Master Baka wapewa ofa, habari iko kurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata katika michezo na burudani sport yenyewe wanatuambia Fei Toto Mwaikenda wafichua siri ya Azam FC, habari yao iko kurasa wa 21. Jeremia ampa maua Che Malone, habari iko kurasa wa 3. Uchawi Fadlu Gamondi uwapa, habari yao iko kurasa wa 4. Diala afichua kiliopo nyuma ya ubora wake, habari iko kurasa wa 3. Ni golikipa wa Dar es Salaam Yanga Afrika Djigui Diarra afichua ubora wa uwezo wake. Guardiola atupa dongo Manchester United, habari iko kurasa wa 4. Ni kocha mkuu wa Manchester City Pep Guardiola mwenye asili ya Uspeni huyo atoa dongo Manchester United. Sure Boy afunguka kusota benchi Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko kurasa wa 21. Baka yaionyesha undava Real Madrid, habari iko kurasa wa 22. Pep Guardiola atupa dongo Man U, habari iko kurasa wa 22. Fuli aidi kumtwanga Yuski Marudiano, habari iko kurasa wa 22. Nipashe wenyewe kurasa za mbele wanatuambia tembo wavamia makazi wenyeji wafunga barabara, magari ya kwama kwa saa 2 wamwibua DC mbunge kwenda kuwa si, habari iko kurasa wa 2. Samia Suluhu Hassan na viongozi wa dini milango iko wazi, njooni tujadili mezani, habari iko kurasa wa 2. Ripoti maalum wagombea wanawake tunadhalilishwa mitandaoni, tunabaki wanyonge kisiasa, habari iko kurasa wa 3. Habari Leo gwiji la habari Tanzania wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mwinyi alisifu kanisa kuvuta utalii, yeye Samia wachangia milioni 150 kulikarabati, habari yake iko kurasa wa 4. TPA yajivunia ufanisi bandari ya Dar es Salaam, habari iko kurasa wa 17. JK watumieni wazee asema wana maarifa, ukikamata wa nchi inatulia, habari yake iko kurasa wa 2. Ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete asema tumieni wazee wana busara za kutosha, habari yake iko kwa kurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Habari Leo gwiji la habari Tanzania katika michezo na burudani, Kafu yaipa ushindi wa mizani Nigeria, habari iko kurasa wa 22. Mrisho Mpoto amshika mkono binti aliyetelekezwa, habari iko kurasa wa 21.
Gamondi alia ugumu wa ratiba, habari kwa ukurasa wa 22. Nyota 11 JKT Tanzania waumia ajalini, habari kwa ukurasa wa 22. Karia bisha odi kafu, habari kwa ukurasa wa 21. Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia wageni 161 kutoka Moldova watua habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi, kukamilika kwa masoko kumetimiza azima yetu ni ya kuimarisha mazingira ya kufanyia biashara, habari kwa ukurasa wa 3. SMZ kuimarisha uhuru wa kuabudu, Daktari Mwinyi. Watu 50 wauawa Sudani, shambulio la wanamgambo, habari kwa ukurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia makocha Madrid Barcelona wazusha timbwili, habari kwa ukurasa wa 21. JKU mambo magumu, kocha kuna kichwa, habari kwa ukurasa wa 22. Tunzo za mchochea nyota Fountain Gate, habari kwa ukurasa wa 21. Uhuru wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Kassim Majaliwa misheni vijana kulinda mila urithi wa Mtanzania, habari kwa ukurasa wa 3. Samaki wenye mapambo ziwa Nyasa kuvutia watalii, habari kwa ukurasa wa 19. Rais Samia Suluhu Hassan aacha milango wazi kwa viongozi wa dini, habari kwa ukurasa wa 4. Trilioni 86 zawekezwa mashirika ya umma nchini, habari kwa ukurasa wa 8. Daktari Mwinyi azisihi taasisi za dini kugombea umoja nchini, habari yake iko ukurasa wa 2. Uhuru katika michezo na burudani, Alexander Arnold aiwaza Ballon d'Or, habari iko ukurasa wa 21. Miguel Gamondi kicheko Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Serikali kuongeza bajeti TASUBA, habari iko ukurasa wa 8. Majira wenye kurasa za mbele wanatuambia matumizi holela ya dawa yanavyoua kimya kimya, habari kwa ukurasa wa 14. Afisa mtendaji wa kijiji jela miaka 60, habari kwa ukurasa wa 2. CRDB yatoa tuzo benki bora benki salama Tanzania, habari kwa ukurasa wa 5. Upinzani DRC waonya kuhusu mageuzi ya katiba, habari kwa ukurasa wa 19. Daktari Doto Biteko, milango ya Samia iko wazi, anayewakaribisha, habari kwa ukurasa wa 4. SMZ kuendelea kuboresha mazingira ya biashara, habari kwa ukurasa wa 4. Profesa Mbarawa ahimiza ulipaji ankara za maji, habari kwa ukurasa wa 4. ZLS yatakiwa kusimamia haki kuelekea uchaguzi mkuu, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club yavutia kasi JKT Tanzania, JKT Tanzania wapata ajali, habari yake iko ukurasa wa 21. Daktari Motsepe afurahishwa na soka la ufukweni Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Uelekeo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia RSF ya U50 Sudani, habari yake iko ukurasa wa 3. Watu 8 wauawa shambulizi Pakistani, habari kwa ukurasa wa 4. Diplomasia ya Rais Samia kimataifa yaendelea kulipa. Korea Kusini ya mwaga bilioni 38 kwa hospitali 3, habari yake iko ukurasa wa 4. Amepania kuleta maendeleo ni Daktari Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 3. Uelekeo katika michezo na burudani, Pamba Singida Big Stars za Mwinda Bwali, habari iko ukurasa wa 21. Gamondi alalamikia ratiba ligi kuu, adai wakati Yanga inasafiri huku na kule, Azam FC imetulia Dar es Salaam, habari yao iko ukurasa wa 21. Kajula Kapombe ni shujaa aliyeimbwa, habari asiyeimbwa, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Uelekeo. Karia kuwania ujumbe ekafu, habari yake iko ukurasa wa 22. Wamachinga wenye ukurasa za mbele wanatuambia Jakaya Mrisho Kikwete atoa ushauri juu ya utulivu wa nchi, habari yake iko ukurasa wa 4. Huduma za kidijitali la eneo la kuimarika zaidi, habari iko ukurasa wa 2. Rais Samia Suluhu Hassan kinara mapinduzi nishati safi, habari iko ukurasa wa 2. Aweso Aweso azindua mradi wa maji Busega, habari iko ukurasa wa 3. Mizigo bandari Dar es Salaam yaongezeka yafikia tani milioni 27, habari iko ukurasa wa 4. NMB kuwezesha kampuni za Korea Kusini zinazotekeleza miradi ya Tanzania, habari iko ukurasa wa 5. Uwa machinga katika michezo na burudani, Novatus Dismas arudi mazoezini, habari iko ukurasa wa 21. Fadlu, Simba Sports Club itakuwa timu tishio Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Miaka 60 ya Msondo ilikuwa balaa, habari iko ukurasa wa 21. Jean Otuas Baleke awazawadia goli mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. JKT Tanzania yampata ajali, habari iko ukurasa wa 22. Jifunze uenepeshaji mbuzi, soko lina wahitaji, habari yake iko ukurasa wa 7, ni katika gazeti la Kilimo. Tengeneza chakula cha kuku nyumbani kwako, habari yake iko ukurasa wa 5. Jinsi ya kukabili kuwala damu kwa ng'ombe, mbuzi na kondoo, habari yao iko ukurasa wa 5 katika gazeti la Kilimo. Tahadhari wanywaji maziwa, magonjwa yanayoweza kusababishwa na kunywa maziwa yatajwa, habari iko ukurasa wa 2. IFM WBG zanufaisha Tanzania, habari yao iko ukurasa wa 8. Mbinu za kunufaisha mashambani, habari yao iko ukurasa wa 6. Lea yafikia Bukombe nishati safi ya kupikia, habari iko ukurasa wa 4. Daily News wenye kurasa za mbele wanatuambia PM Accent National Heritage, the news is on page 2. What BOT gold buying means to economy, the news is on page 4. Why Kilimanjaro Airport upgrade vitals, the news is on page 8. Mwinyi voice to deliver on promises, the news is on page 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la The Guardian wenye kurasa za mbele wanatuambia cholera tuwezi to 113 lives infection in 10 months, the news is on page 4. Samia Suluhu Hassan donated 100 million at the AACT Golden Jubilee, the news is on page 4. The Guardian katika michezo na burudani, Migori Gamondi Elis had fought win against Coastal Union, the news is on page 21. Mwinzani traps in the Gymkhana, a club monthly market tournament, the news is on page 22. The Citizen wenye kurasa za mbele wanatuambia East African now set sight on 6,200 km SGR network, the news is on page 3. Why the vast majority of SACCOs are commentated in urban areas, the news is on page 2. Katika michezo wenyewe wanatuambia kazi wanayo nyota Dar es Salaam Yanga ya Afrika waipania Singida Big Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia achangia milioni 100 ujenzi wa kanisa, habari kwa ukurasa wa 4. DMDP kutekeleza miradi ya trilioni 1.18 halmashauri 5 Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.